Kama nilivyoeleza kwamba tunayo matishio mengi. Kuna matishio ya kutoka nje, lakini tunayo matishio ya ndani. Viashiria vya ugaidi vipo vile vile nchini kwetu, na hivi naamini nyinyi ni waelewa wakubwa. Ni vita kuu ambayo imeanzia mataifa mengine na inasogea, imekuja hadi kwetu. Kama mtakumbuka vizuri, vita hii ilianzia mbali kidogo katika nchi yetu. Tuliona Tanga katika maeneo ya Amboni, wakateremka wakaja Kibiti, kama mtakumbuka maeneo ya Kibiti, Mkuranga, tulipambana kidogo na wakateremka kusini, tukapambana nao kule Mtwara na Ruvuma, wakavuka mipaka. Wengine ndio sasa unawasikia wako Msumbiji. Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaopata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, na sisi tutamtafuta. Ndio tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu gaidi, wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Naamini nitakuwa nimejibu swali lako hapo tena.
Swali langu ni kwamba katika miaka hii 60 ya uhuru na ama miaka 57 ya jeshi letu, tuna lipi la kujivunia katika swala zima la kiuchumi la uzalishaji mali kwa upande wa jeshi?
Asante sana kwa swali lako zuri.
Kama nilivyoeleza hizi komandi zetu zilivyo, tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, pigano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyovyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matishio yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Hilo ni jukumu la kwanza. Kwa hilo jukumu la kwanza hilo la malezi, lazima tuhakikishe kwamba tuna vijana ambao wakati wote tunaweza tukawatumia. Lakini jukumu la pili la kamandi ile ni uzalishaji. Uzalishaji sasa kwa wenzetu wanaita ni economic wing. Economic wing. Economic wing kwa maana kwamba likizalisha zaidi, watumiaji ni wanajeshi. Likizalisha zaidi, tunapata kipato cha kuliendeleza jeshi kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia kamandi ile tunaweza tukaona kwamba sisi tunaweza kunufaika na uzalishaji mali wao. Na kwa kiasi kikubwa kwa kweli Jeshi la Kujenga Taifa limetoa mafunzo mazuri ya malezi kwa vijana walio wengi wanajivunia kupitia mafunzo yale malezi. Wako wanapata na stadi za kazi. Stadi zile zinawasaidia wanaporudi vijijini kujiendeleza na kuyaweka maisha yao yawe bora zaidi. Bahati mbaya, dhana hiyo ya kurejea kijijini na kuendeleza ujuzi huo haijakaa vizuri miongoni mwa vijana. Tunahitaji bado tuna kazi kubwa kidogo. Lakini jukumu la tatu la Jeshi la Kujenga Taifa ni ulinzi. Wakiwa kwenye mafunzo, wakiwa kwenye uzalishaji, wakiwa kwenye malezi, wanafanya kazi za ulinzi. Sasa pamoja na kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linaweza likawa ni economic wing, tunayo mashirika yetu ndani ya jeshi. Tuna shirika linaitwa Nyumbu Project. Nyumbu ni kutengeneza zana za kijeshi, lakini kazi yake kubwa ni kufanya utafiti. Zana gani inaweza ikatufaa? Zana ile wakifanyia utafiti wa kutosha, ndio tunaweza tukasema wanaweza kutengeneza sasa, lakini lazima waanze na utafiti. Sasa kwa njia hiyo, kama tutaimarisha shirika letu la Nyumbu, linaweza likatusaidia jeshi letu kujitegemea.